Kwa hivyo atakuwa dummy check ama cheki ya kinyago kwa Kiswahili. Alafu baadaye watakuwa wanatuzwa washindi Maita Starlets pia na mshindi watakuwa wanapewa medali zao. Kwa hiyo haraka mchakato hiyo isichukue muda kwa sababu kuna shughuli zingine za kufanya. Napenda nijuze waliofika leo hii, wageni wetu wote akiwemo rais wetu mpendwa Daktari William Samoei Ruto, kwamba mheshimiwa tuandalia mashindano haya. Tulianza katika hatua za wodi, wodi zote nne, timu zote kwa jumla ambazo zimeshiriki mashindano haya 106, 146.
Asante. Asante.
Timu zote zimekuwa 146 na netball timu 16. Cheza pale vizuri, funga bao kwa urahisi kijana boy. Wanafunga penalti yao ya kwanza Mwanaradienya kupitia Felix Omondi ambaye ni nahodha. Basi baada ya michezo ya wodi, timu hizo zote ziliondoana, kila wodi ikatupa timu nne nne, lakini Suna Central Ward ambayo ndio bingwa mtetezi alitoka ikatoa timu 6, tukawa na timu 18 ambazo ziliingia katika makundi manne. Ikawa kwamba mabingwa watetezi wakabwagwa jana wakatoka. Naona inatoka nje, pesa hizi zina nje. Ikawa kwamba anashika Hanza Kimbo, muite Powe Lambuko, leta kule, funga bao rahisi. Kipa anapeleka ishara kwamba nilikuwepo, lakini mpira ulikuwa umeingia kwenye nyavu, umebusu nyavu kwa haraka sana. Kabla ya mechi ya mabanati, kabla ya mechi ya fainali ya wasichana, kabla ya mechi ya fainali ya wasichana kuchezwa, kulikuwa na dabi, yani Suna West na Suna East. Yani huyo alikuwa Mheshimiwa Junet dhidi ya Francis Masara. Wakacheza regulation time 0-0, mikwaju ya penalti ikaamua Suna West wakashinda, ambayo imedhaminiwa na Mheshimiwa Peter Masara. Nafanya hivi kwa sababu baada ya hapa tutakuwa tunaenda kwa haraka. Anachukua penalti ya pili Mwanaradienya. Anachukua penalti ya pili Mwanaradienya, anatengeneza vizuri. Jezi nambari 9 nitakujuza anaitwa nani. Vuta kasi pale, angalia weke wapi. Wacha tuone. Alhamdulillah. Funga bao rahisi. Kipa analazwa pale. Anapeleka evidence nilikuwepo, lakini bado wameshindwa kupangua hata moja. Inakuwa 2-1 upande wa Radienya. Radienya wanafunga penalti yao ya pili, inakuwa maridadi sana sana sana. Namuona anazungumza na kipa wake. Anazungumza na kipa wake, anamwambia jaribu bwana, okolee bana. Kumbuka timu hizi mbili wote wamepata 500,000. Yani 500,000 washapata. Kwa hivyo wanatafuta 500,000 ya pili ili mshindi apate milioni yake moja. Anachukua Angujo, kijana mdogo kidato cha pili pale Kodero Bara. Anavuta kasi kijana Angujo. Leta pale, kosa nafasi. Namna gani? Namna gani? Namna gani? Namna gani? Anakosa nafasi kijana mdogo Angujo. Kumbuka vijana wa Wasio wamepoteza penalti moja, walimbandua Mwanamaita kupitia mikwaju ya penalti. Walimbandua Mwanamaita kupitia mikwaju ya penalti katika robo fainali. Nilikuwa nimewajuza kwamba leo hii shughuli hii itakuwa inatuza 8 bora kwa wanaume soka, watakuwa wanapata jezi zao. 4 bora kwa mabati soka watakuwa wanapata jezi zao. Kisha netiboli 3 bora watakuwa wanapata pia na jezi zao. Wacha tuone Davis atafanya namna gani. Davis anavuta kasi. Kijana Davis na goalkeeper. Alhamdulillah, Mungu itakuwa namna gani?
Piga bao safi. Kipa anabaki anashindwa hata kusonga. Inakuwa tamu, inakuwa maridadi sana. Inakuwa maridadi sana sana sana. Radienya wanafunga penalti yao ya tatu. Anakwenda kucheza pale jezi nambari 14 mwite Musa kama sijakosea. Wacha tuone itakuwa namna gani. Haya, nimeona watangazaji wengi sana ambao wanafanya kazi nzuri. Ai, nimefurahi. Kumbe kuna talanta nyingi Migori. Tunashukuru sana Junet kwa kutuletea tournament kama hii, kwa sababu talanta ni chungu nzima. Nimeona mabinti wadogo pale wananengua viungo vizuri tu. Hiyo pia ni talanta. Nimesikia sauti nyororo hapa zikitangaza mpira, hiyo ni talanta.
Wanadada wamo.
Wanadada wamo.
Hadi wabinti wale wadogo wameweza kutuzwa.
Kweli, vuta kasi. Itakuwa namna gani? Vuta pumzi. Leta funga rahisi. Kipa anapa jaribu kupangua lakini ilikuja kwa kasi ikambabatiza, basi wanapata penalti yao ya pili. Anachukua jezi nambari 4 mwite Kapelo Eriko. Eriko Kapelo. Eriko Kapelo. Wacha tuone itakuwa namna gani. Eriko Kapelo dhidi ya goalkeeper. Eriko Kapelo na goalkeeper. Sijui atafanya mambo yawe 4-0, 4-2 samahani, ama itakuwa namna gani? 4-3. Haya. Anavuta kasi Kapelo. Leta kule bao. Kipa amejituma lakini bado imekataa. Kipa bado amejituma lakini imemkataa. Kapelo anamuonyesha ile ya Mo Salah ati shika ufe. Shika ufe. Anamuonyesha ishara ya manati.
Kabisa.
Ishara ya manati. Wacha tuone inakuwa namna gani. Kijana Sila, mchezaji kiungo wakati mzuri sana. Mchezaji kiungo wakati mzuri sana sana sana. Wacha tuone. Nimejulishwa kwamba tumemuona seneta wetu wa Migori Bwana Eddie Oketch pia yuko ndani ya nyumba. Yaani inakuwa tamu sana. Vuta kasi, muleta, funga bao. Kipa anashindwa kusonga. Yes, bao rahisi. Najulishwa kwamba kulingana na itifaki, mechi ikikamilika watu wasalie walivyo. Usiingie uwanjani tafadhali.
Maana kutakuwa na matukio ambayo yanaendelea pia.
Kweli.
Ikiwa washindi wetu wa kwanza atakuwa anatokea kutoka kule mbele kabisa.
Naam.
Na atakuwa anapokezwa tuzo lake.
Kweli.
Kisha atakuwa anakuja kutusalimia hapa tulipo sisi.
Anakuwa anachukua penalti ya mwisho, mwite Jonte. Jonte akifunga inakuwa milioni 1 inaenda Radienya. Jonte akifunga milioni 1 inaenda Radienya.
Unasema nini?
Nasema Jonte akifunga Milioni 1 inaenda Radienya.
Unasema nini? Rudia. Rudia mara ya mwisho nisikie.
Jonte akifunga milioni 1 ni ya Radienya.
Aha. Unamaanisha nini?
Anavuta kasi.
Aha.
Jonte. Vuta kasi. Kwa jina la Baba
na Mwana. Hiyo ndio sehemu ambapo nahitaji Mungu kuliko sehemu zote.
La Mwana, Roho Mtakatifu, milioni 1 inaenda Radienya.
Wapi makelele?
Milioni 1 inaenda Radienya. Tusiingie uwanjani mashabiki.
Tunaomba msiingie uwanjani tafadhali.
Mashabiki tusiingie uwanjani.
Tunaomba mashabiki wasiingie uwanjani tafadhali. Washabiki wasiingie uwanjani tafadhali.
Welo, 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 welo.
Body!
Swaga.